بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال المؤلف حفظه الله: الإيمان بخروج الدجال ونزول عيسى عليه السلام وقتله للدجال. Kuamini kutoka kwa Dajjal na pia kuamini kushuka kwa Nabii Isa alayhi salam na kumuua huyo Masihi Dajjal. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah: wal imanu anna al-Masih ad-Dajjal kharijun maktubun baina aynayhi kafir. Kuamini kwamba Masihi Dajjal kharij ni mwenye kutoka, maktubun baina ainaihi kafir, ni mwenye kuandikwa baina ya macho yake, mwenye kuandikwa neno kafir. Wal ahadith allati jaat fihi, na kuamini hadithi zilizokuja kwa huyu Masihi Dajjal. Wal imanu bi anna dhalika kain, na kuamini kwamba hilo ni lenye kuwa. Wa anna Isa ibn Maryam alayhi salam yanzilu fayaktuluhu bibabi Luddin, na kwamba Isa ibn Maryam alayhi salam atashuka na kumuua huyo Masihi Dajjal katika mlango wa Lud. Qala Sheikh hafidhahullah: ومنها ما رواه البخاري ومسلم من حديث أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما بعث الله من نبي إلا أنذر قومه الأعور الكذاب، إنه أعور وإن ربكم ليس بأعور، مكتوب بين عينيه كافر. Katika hadithi zilizokuja kuelezea huyo Masihi Dajjal ni hadithi ya Anas radhiyallahu anhu kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma ba'atha Allahu min nabiyyin, Allah hakumtumiliza mtume yoyote, illa andhara qaumahu al-a'war al-kadhab, isipokuwa huwahofisha umma kaumu zake huyu a'war al-kadhab, chongo mrongo sana. Innahu a'waru, huyu Masihi Dajjal ni chongo. Wa inna rabbakum laysa bi'awar, Mola wenu sio chongo. Maktubun baina ainaihi kafir, ni mwenye kuandikwa baina ya macho yake huyu Masihi Dajjal ameandikwa neno kafir. Moja katika hadithi hizo zilizokuja ni hadithi hii iliyoko katika Sahihaini. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa المجلد 35 صفحة 18 بعد المئة: وأعظم الدجاجلة فتنة الدجال الكبير، وأعظم الدجاجلة فتنة الدجال الكبير الذي يقتله عيسى بن مريم. Mrongo mkubwa kwa fitna ni huyu ad-Dajjal mkubwa, mrongo mkubwa ambaye Nabii Isa ibn Maryam atamuua. Fa innahu ma khalaqa Allahu min ladun Adama ila qiyami as-sa'a a'zama min fitnatihi, kwani Allah azza wa jalla hajaumba kwa wanadamu, kwa mwanadamu mpaka kitakaposimama kiyama fitna kubwa zaidi kuliko fitna yake huyu Masihi Dajjal. Fitna ni nyingi, lakini fitna ya huyu ndiyo fitna kubwa zaidi. Wa amara almuslimin an yasta'idhu min fitnatihi fi salatihim, Mtume amewaamrisha Waislamu watake hifadha na fitna zake huyu Masihi Dajjal katika sala zao. Mtume amewaamrisha Waislamu watake hifadha na fitna za huyu Masihi Dajjal katika sala zao. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr Wa min fitnati almahya walmamat wa min sharri fitnati almasihi ad-dajjal. Ni dua ambayo Mtume amesisitiza watu kila mmoja anayesali aombe baada tashahudi wa salati ala nabii, kuomba dua hiyo na kuhifadhiwa na fitna hizo nne. Waqad thabata annahu yaqulu lis-samai amtiri fatumtiru, imethubutu hadithi kwamba Masihi Dajjal ataiambia mbingu ilete mvua, fatumtiru, mbingu zitaleta mvua. Walil ardhi ambiti fatumbitu, ataiamrisha ardhi itoe mazao, fatumbitu, itamea mazao. Wa annahu yaqtulu rajulan mu'minan, na kwamba yeye Masihi Dajjal atamuua mtu mu'min. Thumma yaqulu lahu qum, kisha baada ya kumuua atamwambia simama. Fayaqumu, atasimama. Fayaqulu ana rabbuk, atasema mimi ni Mola wako. Fayaqulu lahu, yule mumin atamwambia kadhabta, wewe umesema urongo. Bal anta al-a'waru al-kadhab alladhi akhbarana anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mrongo, bali wewe ni chongo mrongo sana ambaye ametuelezea Mtume wa Allah sallam kwamba ni wewe. Wallahi mazdatta fika illa basira fayaktuluhu marratain. Wallahi mazdatta fika illa basira fayaktuluhu marratain, na hapa kwa Allah hujazidisha kwako isipokuwa ujuzi. Fayaktuluhu marratain, yule Masihi Dajjal atamuua tena huyo mtu mu'min mara mbili. Fayuridu an yaktulahu fi thalitha, atataka na kukusudia kumuua mara tatu. Fala yusallituhu Allahu alayhi, Allah hatamsaliti muumini huyo kwa huyu Masihi Dajjal. Wa huwa yadda'i ilahiyya, na huku anadai uungu huyo Masihi Dajjal. Kwa atakuwa na udanganyifu huo wa kwamba yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Mola, ataua mtu na kumhuisha hapo hapo. Yote hayo ni madai ya kwamba yeye ni ilah. Waqad bayyana lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam thalatha alamatin tunafi ma yadda'ihi. Mtume sallam amebainisha alama tatu zinazopinga hayo anayoyadai huyu Masihi Dajjal. Ahaduha, alama moja katika hizo, annahu a'waru, ni kwamba yeye ni chongo Masihi Dajjal. Kwa hiyo anapoonekana hivyo atajulikana kwamba huyo ndio Masihi Dajjal. Hii ni alama katika alama alizozielezea Mtume sallam, innahu a'waru wa inna rabbakum laysa bi'awar. Wathani, alama ya pili, annahu maktubun baina ainaihi kafir, ni kwamba Masihi Dajjal ataandikwa baina ya macho yake neno kafir. Yaqra'uhu kullu mu'min, atalisoma neno hilo kila mu'min, min qari'in wa ghairi qari, wa ghairi qari, msomaji na asiyekuwa msomaji. Muumini yule atamjua huyo Masihi Dajjal kwa neno hilo lililoandikwa baina ya macho yake kafir. Iwe muumini huyo anajua kusoma au hajui kusoma, atawafikishwa kumjua kwa neno hilo kafir. Hiyo ni alama ya pili ya Masihi Dajjal. Walthani wathalitha, alama ya tatu, qawluhu wa'lamu anna ahadakum la yara rabbahu hatta yamut, jueni kwamba mmoja wenu hatamuona Mola wake mpaka afariki. Hii ni alama ya tatu kwamba huyo ni Masihi Dajjal, sababu Mtume anasema mmoja wenu hawezi kumuona Mola wake mpaka afariki. Sasa wewe hujafariki, utamuona vipi Mola wako? Kwa hiyo huyo utakayemuona si Mola wako, ni Masihi Dajjal. Hii ni alama ya tatu aliyoelezea Mtume sallam ya huyo Masihi Dajjal. Lakini kila Muislamu anatakiwa amuombe Allah mara kwa mara asimfikishe katika fitna hiyo ya Masihi Dajjal, si ndio? Kila mmoja katika sisi anatakiwa amuombe Allah asimfikishe huko mpaka akaja huyo Masihi Dajjal, sababu hajijui mtu.
قال الإمام علي بن المديني المتوفى سنة 34 من الهجرة بعد 200 رحمه الله. كنا قول شيخ الإسلام ابن تيمية في الفتاوى المجلد الرابع صفحة 22 بعد 300 إلى 23 بعد 300: عيسى عليه السلام حي، نبي عيسى عليه السلام yuko hai. وقد ثبت في الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ينزل فيكم ابن مريم حكما عدلا وإماما مقسطا. Atashuka kwenu Isa ibn Maryam hali ya kuwa ni hakim muadilifu, muamuzi muadilifu, wa imama muqsitan, na atashuka kuwa ni imam, kiongozi muadilifu. Fayaksiru saliba wa yaktulu alkhinzir, atavunja msalaba na kuua nguruwe. Wayadhau aljizya, na ataondosha jizya. وثبت في الصحيح عنه أنه ينزل على المنارة البيضاء شرقي دمشق. Pia imethubutu katika hadithi sahih kwamba Nabii Isa atashuka katika mnara mweupe mashariki mwa mji wa Dimashq, Damascus kule Syria. Wa annahu yaqtulu ad-Dajjal, na kwamba Nabii Isa alayhi salam atamuua Masihi ad-Dajjal huko Syria bibabi Luddin. Wa man faraqat ruhuhu jasadahu lam yanzil jasaduhu min as-samaa wa idha uhyiya fa innahu yaqumu min qabrihi. Wa man faraqat ruhuhu jasadahu lam yanzil jasaduhu min as-samaa, mtu ambaye roho yake imefarikiana na mwili wake, lam yanzil jasaduhu minas sama, mwili wake hautashuka kutoka mbinguni. Wa man faraqat ruhuhu jasadah lam yanzil jasaduhu minas sama, mtu ambaye roho yake imefarikiana na mwili wake hauwezi ukashuka mwili wake kutoka mbinguni, kuonesha kwamba Nabii Isa hajakufa. Wa idha uhyiya fa innahu yaqumu min qabrihi, akihuishwa atasimama kutoka katika kabri yake. Kwa Nabii Isa hajakufa. Wa amma qawluhu ta'ala inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru, neno hili la Allah, sisi mimi ni mwenye kukufisha na ni mwenye kukupandisha kwangu na ni mwenye kukutaharisha, min alladhina kafaru, kwa wale waliokufuru. Fahadha dalilun ala annahu lam yani bidhalika almauta, hii ni dalili, kauli hii ni dalili kwamba Allah hajakusudia kufa, mimi nitakufisha, hajakusudia kwamba ni kufa kwa mauti. Idh law arada bidhalika almauta lakana Isa fi dhalika kasairi almu'minin, sababu lau Allah angekusudia mauti kwamba mimi nitakufisha kwa mauti, angekuwa Nabii Isa katika hilo ni kama Waislamu wengine. Fa inna Allaha yaqbidhu arwahahum wa ya'ruju biha ila as-samaa, kwani Allah huzichukua roho za waumini na kupanda nazo mbinguni. Wa ya'ruju biha ila as-samaa. Fa'ulima anna dha fi dhalika khasiyah, kwa hapo imejulikana kwamba katika hilo kuna jambo linamhusu Nabii Isa peke yake. Kwa hii mutawafika si kufishwa kwa mauti. Qala walau kana wakadhalika qawluhu wa mutahhiruka min alladhina kafaru, neno lake Allah wa mutahhiruka min alladhina kafaru, na mimi mwenye kukutaharisha kwa wale waliokufuru. Qala walau kana qad faraqat ruhuhu jasadah lakana badanuhu fil ardi kabadani sairil anbiya au ghairihi min al anbiya, lao ingekuwa roho yake imefariki mwili wake, roho yake imeachana na mwili wake, ungekuwa mwili wake katika ardhi Kama mitume wengine, au ghairihi min al-anbiya, au kama wengine katika mitume. Ingekuwa ni kama mitume wote kwamba walifariki wakazikwa. Waqad qala ta'ala fil ayati al-ukhra wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumuua Nabii Isa wala hawakumsulubu, lakini walifananishiwa mtu mwingine, walifananishiwa mtu mwingine wakamuua huyo na kumsulubu, si Nabii Isa. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhanni wama qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Hakika wale ambao wamekhtalifiana, la fi shakkin minhu, wako katika shaka ya jambo hili la Nabii Isa, ma lahum bihi min ilmin illa ittibaa dhanni, hawana ujuzi wowote isipokuwa kufuata dhanna. Wama qataluhu yaqina, hawajamuua kwa uhakika. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah alimpandisha kwake Nabii Isa. Wa kana Allahu azizan hakima. Faqawluhu huna bal rafa'ahu Allahu ilayhi yubayinu annahu rafa'a badanahu wa ruhahu. Kauli hii inabainisha kwamba Allah alipandisha mwili wake na roho yake kwake, kama thabata fi sahih annahu yanzilu badanuhu wa ruhu, kama ilivyothubutu katika hadithi sahih kwamba Nabii Isa utashuka mwili wake na roho yake, kuonesha kwamba alipandishwa kwa Allah mwili wake na roho yake, atashuka hivyo hivyo mwili wake na roho yake. Idh law urida mautuhu laqala wama qataluhu wama salabuhu bal mata. Lau ingekusudiwa kufariki kwake, ingekusudiwa kwamba ni mauti hii, inni mutawaffika, ingekusudiwa ni mauti haya tunayoyajua, laqala wama qataluhu wama salabuhu bal mata. Allah angesema hawajamuua wala hawajamsulubu bali alifariki, lakini Allah hajasema hivyo. Allah akasemaje? Bal rafahu Allahu ilayhi. Walihadha qala man qala min alulama inni mutawaffika ay qabidhuka ay qabidhu ruhika wa badanika, sisi ni wenye kuchukua roho yako na mwili wako. Sisi ni wenye kuchukua roho yako na mwili wako. Maana ya mutawafika ay qabidhu ruhika wa badanik. Yuqalu tawaffaitu alhisaba wastawfaitahu. Yuqalu tawaffaitu alhisaba wastawfaituhu. Kwa neno tawaffa inafasiriwa hiyo kuchukua, nimechukua hisabu na kuikamilisha hisabu. Neno tawaffa huna ina maana nimechukua hisabu na wastawfaituhu, na kuikamilisha hisabu hayo. Walafdhu tawaffi la yaqtadhi nafsuhu tawaffa au tawaffi ar-ruhi duna al-badan. Lafdhi la tawaffi hii kufisha halihukumu kwamba nafsi yake, la yaqtadhi nafsuhu tawaffiya ar-ruh, haihukumu kwamba nafsi yake roho yake imefariki duna albadan, kinyume cha mwili. Wala tawaffiyahuma jami'an, wala haikusudii haichukui maana yake kwamba roho na mwili zimekufa zote, illa biqarinatin munfasila, isipokuwa kwa karina iliyo mbali na hivyo. Neno hilo tawafi la yaktadhi nafsuhu tawaffi ar-ruhi duna albadan, haihukumu na kutaka kwamba nafsi yake imekufa roho bila ya mwili. Wala tawaffiyahuma jami'an, wala kufa kwa pamoja roho na mwili, illa biqarinatin munfasila, isipokuwa kwa dalili iliyo mbali na hayo. Waqad yuradu bihi tawaffi an-naum, pia huenda ukakusudiwa kwa tawafi kufa kwa kulala. Tawafi an-naum ni kufa kwa kulala, kakaulihi ta'ala Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah huzifisha nafsi Zinapokufa, ai zinapolala. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah huzifisha nafsi zinapolala. Wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha almaut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Mtu anapolala ni kwamba nafsi yake inakufa. Sasa pia huwa ikakusudiwa hiyo kufa kwa kulala, kwamba inni mutawafika ni hii kwamba roho inachukuliwa wakati unapolala. Idhan waqad yuradu bihi tawaffi an-nawm kaqawlihi ta'ala Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, ni kwamba hii si kufa kabisa, ni ile kuchukuliwa nafsi roho wakati mtu amelala. Mtu akilala hajui lolote, kwa roho yake imechukuliwa. Kwa hiyo Allah akitaka anairudisha roho yake, anaamka mtu kama tulivyoamka. Akitaka Allah huichukua kabisa, ila ajali musamma. An-nawmu akhul maut, si ndio? Hadithi ya Mtume, an-nawmu akhul maut, kulala ni ndugu yake mauti. Sione kulala ni starehe bwana. An-nawmu akhul maut wala yanamu ahlul janna, Mtume asema kulala ni ndugu yake kufa, watu wa peponi hawalali, kuonesha kwamba kulala sio starehe. Unaelewa? Kulala si starehe. Ingekuwa ni starehe watu wa peponi wangelala huko, lakini hakuna kulala starehe, kuonesha kwamba kulala sio starehe. Ukiona siku kulala shukuru. Unaweza ukalala kumbe ndio moja kwa moja. Wa qawlihi wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Hiyo Allah ndiye anayekufisheni usiku, ina maana kuondoleni roho zenu usiku, sitawafil maut. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, yeye Allah ndiye anayekufisheni usiku na anajua mnaoyafanya mchana. Kwa hapa pia tawafi haina maana ya mauti. Wa qawlihi hatta idha jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna, na kauli ya Allah mpaka itakapomjia mmoja wao mauti, tawaffatuhu rusuluna, humfisha wale wajumbe wetu. Hapa ni mauti. Waqad dhakaru fi sifati tawaffi almasihi ma huwa madhkurun fi mawdhihi wallahu ta'ala a'lam. Wametaja maulama katika sifa ya huko kufisha kwa Masihi Dajjal yaliyotajwa katika mahali pake, wallahu a'lam. قال الإمام علي بن المديني رحمه الله: والإيمان بأن المسيح الدجال مكتوب بين عينيه كافر. Kuamini kuwa Masihi Dajjal ni mwenye kuandikwa baina ya macho yake kafir, lil ahadithi allati jaat fihi, kwa hadithi nyingi zilizokuja katika jambo hilo. Al-imanu bi anna dhalika kain, kuamini kwamba hilo litakuwa. Wa anna Isa ibn Maryam alayhi salam yanzilu, na kuamini kwamba Isa ibn Maryam alayhi salam atashuka. Fayaktuluhu bibabi Luddin, atamuua Masihi Dajjal katika mlango wa Luddi huko Syria. Al-imanu bilqabri wa ma yakunu fihi, katika itikadi za Ahli Sunna wal Jamaa na kuamini kabri na yatakaokuwa huko kabrini. Al-imanu bilqabri wa ma yakunu fihi, kuamini kabri na kuamini yatakaokuwepo huko katika kabri. قال الإمام سفيان بن عيينة المتوفى سنة 98 بعد المئة من الهجرة رحمه الله: السنة 10، فمن كن فيه فقد استكمل السنة، ومن ترك منها شيئا فقد ترك السنة، وذكر منها وعذاب القبر. Sunna ni mambo 10 yatakayokuwepo kwa mtu huyu amekamilisha sunna, itikadi sahiha.
Waman taraka minha shay'an, na mwenye kuacha moja katika hayo 10, faqad taraka sunna, amewacha itikadi sahihi. Wa dhakara minha wa adhab alqabri, akataja adhabu ya kabri. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, madhhabu sa'iri almuslimin bal wasairi ahli almilal ithbatu alqiyamati alkubra, madhehebu ya Waislamu wote bali madhehebu ya watu wa mila zote ni kuthibitisha kiyama kikubwa, wa qiyami nnasi min quburihim, na kusimama watu kutoka katika makaburi yao, wathawabi waliqabi hunaka, na kuthibitisha thawabu na adhabu huko, wa ithbatu thawabi waliqabi fil barzakh, na kuthibitisha thawabu na adhabu katika barzakh, maisha ya kaburini. Ma baina almauti ila yaumi alqiyama. Afasiri barzakh, barzakh ni ma baina almauti ila yaumi alqiyama, ni sehemu au ni muda ulio baina ya kufa mpaka siku ya kiyama, ule unaitwa barzakh. Hadha qawlu salafi qatiba, hili ni neno la salaf wote wanathibitisha hivyo. Wa ahli sunnati wal jamaa, na pia ni kauli ya ahli sunna wal jamaa. Wa inna ma ankara dhalika fil barzakh qalilun min ahli al bid'a, isipokuwa walikanusha hilo la barzakh wachache katika watu wa bid'a wanakanusha alhayat albarzakhia, wachache katika watu wa bid'a wanakanusha, lakini pia wengi wanathibitisha hiyo alhayatul barzakhia ambayo ni baina almauti ila yaumi alqiyama. Qala al-Imamu Ahmad rahimahullah, al-imanu bi'adhabi al-qabri, kuamini adhabu ya kabri, wa anna hadhihi al-ummata tuftanu fi quburiha, na kuamini kwamba umma huu utafitiniwa katika makaburi yao. Watusalu anil iman wal islam wa man rabbuhu wa man nabiyuhu, umma utauliziwa kuhusu iman na Uislamu na nani mola wake mtu, nani mtume wake. Kila mtu ataulizwa maswali haya. Wayatihi munkarun wa nakirun, watamjia hapo kaburini Munkar na Nakir, malaika hao. Kaifa shaa Allahu azza wa jalla, namna atakayotaka Allah azza wa jalla. Wa kaifa arada, walimanu bihi watasdiqu bihi, na kuamini na kusadiki hayo, kwamba kila mmoja anayekufa ataulizwa maswali hayo na atajiliwa na huyo Munkar na Nakir. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, fa amma ahadithu adhabi al-qabr wa mas'alatu munkarin wa nakirin fakathiratun mutawatira anin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ama hadithi zinazothibitisha adhabu ya kabri na masala ya Munkar na Nakir ni nyingi na ni mutawatira kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mithlu ma fi sahihain an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam marra biqabrayn faqal, Mtume alipitia makaburi mawili akasema, innahuma la yu'adhabani, watu wa makaburi haya mawili wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabir, wala hawadhibii katika jambo kubwa, kosa kubwa. Amma ahaduhuma, ama mmoja wao, fakana yamshi bin namima, alikuwa akenda kwa kufanya namima, fitna, kutia fitna, huyu amchukie huyu, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi. Ni moja katika sababu ya adhabu alqabri annamima. Wa amma al-akharu, walidhalika warada fi alhadith annamamu la yadkhulu aljanna. Annamam, yule mwenye kutia fitna haingii peponi. Aadhana Allahu wa iyyakum min dhalik. Wa amma al-akharu, ama mwingine anayeadhibiwa, fakana la yastatiru min baulihi, alikuwa hajistiri na kujitakasa na mkojo wake. Ay la yastanzihu min baulihi, la yastatiru ay la yastanzihu min baulihi, alikuwa hajitakasi na mkojo wake, yani anavaa nguo Kumbe mkojo bado upo, halafu unadondoka katika nguo yake, anakwenda kusali hivyo hivyo. Hii ni moja katika sababu za adhabu ya kabri. Mtu akienda katika haja yake anatakiwa ahakikishe kwamba haja yake haitoki tena, ndiyo ajisafishe, ajioshe, avae nguo. Lakini haraka haraka anajisafisha, kumbe bado mkojo upo, akivaa nguo mkojo bado unatoka katika nguo yake, anakwenda kusali. Hii ni moja katika sababu za adhabu ya kabr. Aadhana Allahu wa iyyakum minhu. Kwa Mtume akaelezea sababu za adhabu za hawa watu wawili. Thumma daa bijaridatin ratba, kisha Mtume akaagiza kuti la mtende lililobichi, fashaqaha nisfain, akalipasua nusu mbili. Thumma gharaza fi kulli qabrin wahida, kisha akakita katika kila kabri moja katika zile mbili, moja ya makuti haya mawili. Faqalu, masahaba wakauliza, ya Rasul Allah, lima fa'alta hadha, kwa nini wafanya hivi? Qala la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaibasa, pengine hawa watakhafifishiwa adhabu muda wa kwamba hayajakauka makuti haya mawili au miti hii miwili. La'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaibasa, pengine watakhafifishiwa adhabu muda wa kwamba haijakauka miti hii miwili aliyoikita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hasa kwa Mtume, ili jambo hili ni hasa kwa Mtume sallam, si ama kwamba kila maiti awekewe miti miwili juu ya kabri yake. Hapana. Kuna baadhi ya watu wana itikadi hizo, lakini sio sawa, sio sawa. Miti ya kuwekwa kwamba ni alama ya kabri ni sawa, lakini mti kwamba ahafifishie adhabu huyu maiti wamwekea mti, wewe nani? Wewe nani? Huyu ni Mtume sallam. وفي صحيح مسلم عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم في حائط لبني النجار على بغلة، wakati Mtume sallam yuko katika bustani ya Bani Najjar juu ya mnyama wake baghla, nyumbu wake, wa nahnu ma'ahu, sisi tuko pamoja naye, idh jalat bihi fakadat tulqihi, ghafla yule mnyama alitaharak, alimtingisha Mtume akakurubia kumtupa Mtume sallam. Fa idha aqburu sita au khamsa au arba, mara kumbe pale pana makaburi sita au matano au manne. Faqala man ya'rifu hadhihi alqubur, Mtume akauliza nani anayejua makaburi haya? Faqala rajulun ana, mtu mmoja katika masahaba sema mimi. Qala famata haulai, lini walizikwa hawa? Qala matu fil ishrak, walikufa katika shirki hawa. Matu fil ishrak, matu fil ishrak, hawa walifariki katika ushirikina, ni washirikina hawa. Faqala inna hadhihi al-umma tubtala fi quburiha, Mtume akasema umma huu utaonjwa na kupewa adhabu katika makaburi yao. Falaula alla tadafanu lada'awtu Allah an yusmi'akum min adhabi alqabri alladhi asma'u minhu, lau sikuzikana nyinyi, lau si kwamba nyinyi mwazikana, ningemuomba Allah akusikilizisheni adhabu ya kabri hii ninayoisikia sasa hivi. Thumma aqbala alaina biwajhihi, kisha Mtume akatuelekea kwa uso wake. Anaelezea rawi alhadith Zaid ibn Thabit, kisha Mtume akatuelekea kwa uso wake. Faqala ta'awadhu billahi min adhabi alqabri, takeni hifadha kwa Allah kwa adhabu ya kabri. Qalu na'udhu billahi min adhabi alqabri, masahaba wakasema tunataka hifadha kwa Allah kwa adhabu hii ya kabri. Qala ta'awadhu billahi min adhabi an-nar, Mtume akawaambia tena masahaba takeni hifadha kwa Allah na adhabu ya moto. Qalu na'udhu billahi min adhabi an-nar. Qala ta'awadhu billahi min alfitan ma dhahara minha wa ma batan, takeni hifadha kwa Allah na fitna zilizodhihiri na zilizojificha. Qalu na'udhu billahi min alfitan ma dhahara minha wa ma batan.
Qala ta'awadhu billahi min fitnati ad-dajjal, takeni hifadha kwa Allah na fitna huyu Masihi ad-Dajjal. Qalu na'udhu billahi min fitnati ad-dajjal, wa dhakara jumlatan min al-adillati ala dhalik. Tumefahamu kwa hadithi zinathibitisha adhabu al-qabr, kwamba kuna adhabu katika kabri na umma tuftanu fi quburiha, umma mzima utakuwa na mtihani huo wa adhabu al-qabri katika makaburi yao. قال الإمام علي بن المديني المتوفى سنة 34 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: والإيمان بعذاب القبر، ومن عذاب يا قبر، عذاب قبر، أن هذه الأمة تفتن في قبورها، kuamini kwamba umma huu utapewa fitna na mtihani katika makaburi yao. Watusalu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, umma utaulizwa kuhusu mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayatihi munkarun wa nakir, na atamjia mtu munkar na nakir. Kaifa shaa Allahu azza wa jalla, atakavyotaka Allah azza wa jalla. Wa kama arada al-imanu bidhalika wat-tasdiq, kama alivyosema al-Imamu Ahmad. قال الإمام ابن أبي داود المتوفى سنة 16 بعد 300 من الهجرة رحمه الله: ولا تنكرن جهلا نكيرا ومنكرا ولا الحوض والميزان إنك تنصح. وقال: فإن رسول الله للخلق شافع وقل في عذاب القبر حق والله. Usipinge jahalan, kwa ujinga, kumpinga Nakir na Munkar, usiwapinge he malaika hawa Munkar na Nakir. Wala tunkiranna jahalan nakiran wa munkara, wala alhaudha, wala usipinge birika ya mtume huko akhira, wal mizan, usipinge mizan. Innaka tunsahu, wewe utanasihiwa. Waqala fa inna rasulallahi lilkhalqi shafi'u, mtume wa Allah atawaombea shafaa viumbe. Waqul fi adhabi alqabri haqqun wallahu, nasema kwamba adhabu alqabri ni haki yenye kuwekwa wazi. Waqul fi adhabi alqabri haqqun wallahu, nasema katika adhabu ya kabri kwamba ni haki na ni yenye kuwekwa wazi kwa aya na hadithi za Mtume sallam kwamba kuna adhabu za kabri. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.